Bila shaka mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Dream Online TV, ukiendelea kutufuatilia popote pale, ninaamini ni mzima buheri wa afya, na kama haupo mzima basi tutaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kila kitu kitakaa sawa bin sawia. Nikiendelea kusalia pale pale Msimbazi, basi kunako tetesi za usajili unaomba kwamba uongozi wa Simba Sport Club umesema kuwa iwapo nyota wao Clatous Chota Chama anataka kwenda kujiunga na klabu ya Yanga ni ruksa kwenda. Kumekuwa na sarakasi nyingi kuhusu usajili wa Chama ambapo Yanga kupitia kwa makamu mwenyekiti wake Frederick Mwakalebela alisema kuwa wameanza mazungumzo na Chama kabla ya baadaye kudai kuwa alikuwa ama ilikuwa ni utani. Pia Simba Sport Club ilishtaki Yanga kwa shirikisho la soka TFF kwa kudai kuwa Yanga imekiuka utaratibu wa usajili wa FIFA ambao unataka mchezaji kufanya mazungumzo na timu iwapo amebakiza mkataba chini ya miezi 6. Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa Simba, amemruhusu kiungo huyo kujiunga na Yanga. Kama Chama anataka kuondoka kwenda Yanga kucheza, milango ipo wazi, aende tu akacheze. Sio kwa Chama pekee, hata mchezaji mwingine ndani ya Simba akiona hakuna nafasi ya kucheza, ruksa kuondoka, nafasi ipo wazi, amesema. Chama alijiunga na Simba Sport Club msimu wa 2018 2019 akitokea klabu ya Power Dynamo ya Zambia, na mkataba wake unaelezwa unamgeguka ama unameguka kwa msimu ujao wa 2020 2021. Kwa hivyo bado ana muda sana ndani ya Simba Sport Club. Wanajiamini na ndio maana nadhani wamesema hivyo kwamba milango ipo wazi. Wakileta dau nono mezani, basi Simba hata wenyewe wanataka kupata basi pesa kupitia wachezaji wake. Kwa hivyo Yanga kama kuna uwezekano wa wao kuweka dau ambalo Simba watalitaka, milango ipo wazi, ni ruksa kabisa bila shaka yoyote. Kwa hivyo wakifika dau ambalo litatangazwa, ninaamini watamchukua, lakini sidhani kama ni kizembe hivyo, kwa kuwa Simba mbele Clatous Chota Chama, Clatous Chota Chama amekuwa ni muhimili mkubwa sana wa Simba kuanzia alipojiunga, basi ni mtu ambaye amekuwa tegemeo kubwa sana ndani ya Simba Sport Club. Anafanya makubwa, anafanya maajabu anapokuwa uwanjani. Kwa hivyo hata kama wakiamua kumuuza, sidhani kama Yanga wataweza kufika dau, na tunajua kabisa hawa ni mahasimu. Kwa hivyo wataweka dau ambalo wao wanalitaka, alafu kwa uchumi uliopo sidhani kama Yanga watafika ama GSM watafika kuweza kumnunua Clatous Chota Chama kutoka katika mikono salama ya Simba Sport Club. Hakuna anayejua, chochote kinawezekana. Wakifika dau inshallah, basi kuna uwezekano wa kumwachia na kwenda kukipiga kwa wanajangwani. Chama basi ana historia ya kuisaidia sana Simba Sport Club hususan kimataifa. Basi ndiye nyota ambaye aling'aa nadhani kuliko nyota wote kwa kile ambacho alikifanya. Bana, mpaka sasa hivi hata yeye mwenyewe ukimuuliza basi goli lako bora ni lipi, pasi na shaka atakutajia goli lake bora ni mbele ya Nkana. Ndivyo ambavyo yeye anasema na ndivyo ambavyo yeye anaamini. Bana, huyo ni Clatous Chota Chama ambaye mpaka sasa hivi basi yupo na anaendelea kufanya vizuri. Yupo kule Ndola Zambia na anaendelea kufanya vizuri, anaendelea kufanya mazoezi na hataki utani kabisa. Bado ana stay home, lakini anaendelea kujitahidi kwa kufanya mazoezi. Mimi nikwambie tu tutaendelea kukuletea update zingine kuhusiana na nini hasa watakiamua Simba Sport Club ama ni nini hasa watakiamua Yanga mbele ya Clatous Chota Chama mwamba Wa Lusaka. Mkataba wake bado una msimu mmoja mbele zaidi, nikizungumzia mwaka mmoja wa 2020 2021 ndipo mkataba wake utakuwa unaisha. Je, Yanga wataweza kumchukua? Hakuna anayejua. Hebu dropisha comment yako hapo chini uniambie kwamba endapo Yanga wataweza kumnunua Clatous Chota Chama kutoka Simba ama itakuwa vipi? Je, mwenyewe Clatous Chota Chama yupo tayari kwenda kukipiga Jangwani? Niachie maoni yako hapo chini and then basi kila kitu kitakuwa kinaenda sawa. Hii hapa hivi ni Dream Online TV. Nipende kukuambia endelea kukaa karibu na sisi kwa ajili ya update zote za michezo, hususan kwa kipindi hichi ambacho tetesi za usajili zimekuwa ni nyingi zaidi. Basi endelea tu kukaa karibu na sisi Dream Online TV.
Oh, I see. Yama fyafula.